Warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyus salihin. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. معاشر المسلمين، tumshukuru tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika msikiti wetu Shamsul Huda ndani ya usiku katika masiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao umekusanya kila sampuli ya kheri ambayo mwanadamu yuwaitafuta katika akhira yake. Masiku haya ambayo tuko nayo ni jumla ya zawadi ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa mwanadamu katika ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Waislamu ndugu zangu, tukiwa leo tuko katika Hadiqatul Maut, bustani la mauti, tukiendelea na silsila ambayo tulianza nayo tangu mosi ya Ramadhan, tukimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika silsila hii aijalie iwe ni silsila au ni halakat ambao zitapata kabuli na ziweze kumleta karibu mwanadamu ili ayakumbuke mauti, na baada ya kuyakumbuka mwanadamu kama huyu aweze kujiandaa na mauti. Waislamu ndugu zangu, katika darasa yetu ya jana tulikuwa tukizungumzia hakuna mwanadamu yoyote awe ni mwema awe ni muovu ila atabanwa na kaburi siku atakapoliingia Kaburi lake. Na haya ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume aliposema lau angelisalimika yoyote asibanwe na kaburi, basi angelisalimika Saadi ibn Muadh, ambaye alipofariki ihtazza lahu arshu rahman, ilitetemeka kwa ajili ya kifo chake arshi ya Mwenyezi Mungu, ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliteremsha malaika 70,000 ambao hawajawahi kuteremka ardhini. Malaika wote hawa wakahudhuria mazishi ya Saadi ibn Muadh, lakini pamoja na kheri zote hizo, lakini kaburi vile vile haikumwacha. Lakini tukaona hadithi mbili za Bwana Mtume Muhammad. Hadithi ya kwanza ni kuwa alipokufa Fatima bintu Asad, ambaye ni mamake Sayyidina Ali, Mtume alimuombea dua, kisha Mtume akasema, nimemuomba Mwenyezi Mungu asibanwe na kaburi. Wa pili tukamuona Zainab, mjukuu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema ya kuwa pia yeye amemwombea Mwenyezi Mungu asibanwe na kaburi. Kisha tukamalizia kueleza ni mambo gani ambayo Muislamu akiyafanya hatobanwa na kaburi yake. Leo ndugu zangu watukufu Waislamu, masala ya kwanza tutakayoanza nayo, mwanadamu anapotiwa kaburini, wale wanaomtia katika ufuko, je, husema nini? Katika kuzikwa kuna lahdi na kuna shaki, au kwa lugha nyingine, watu wakichimba kaburi wanapotengeza yule mwanandani, kuna mwanandani sampuli mbili. Kuna mwanandani aitwa lahdi. Ni yupi? Ni yule ambaye huchimbwa upande wa kibulani, yani shimo likaingia kwa ndani, lakini upande wa kibulani, kile kijishimo kidogo chembamba ambacho maiti hulazwa ndani, kisha juu yake kukawekwa ubao. Sampuli ya pili ni ashaki. Ashaki ni yule mwanandani atolewe katikati ya kaburi, yani watu wakisimama, mwanandani yuko katikati ya kaburi. Upande huu kuna nafasi, upande wa kibulani kuna nafasi, na upande huu ambao si wa kibulani iko nafasi. Sasa sisi Waislamu yetu ni lahdi, kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-lahdu lana washaqqu lighairina. Mtume asema lahdi ni yetu, yani Muislamu ni uzuri akizikwa mwanandani wake achimbwe ukutani mwa kibulani mwa kaburi. Nafikiri nikizungumza lugha hizi zinaeleweka kwa haraka. Kama ambavyo wengine wasiokuwa sisi yao wao ni shaki, yani wao wakizika maiti mwanandani humtengeza pale katikati ya kaburi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, na zote zafaa, si kwamba labda hakuna ambao haifai, na yategemea ikiwa ardhi ni laini, ikiwa ardhi ina mmomonyoko kwa namna ambayo ufuko wa maiti tukiitengeza ukutani mathalan, kwa sababu ya mmomonyoko wa ardhi na ardhi ina maji, Pengine ule ubao utamwangukia maiti wakati ikiwa tafukia kukiwa na uzito. Ikiwa hali ni hii, mwanandani hutengezwa katikati kama vilivyozungumza vitabu vya fiqh. Lakini ikiwa ardhi ni ya kawaida na hakuanguki ubao mathalan, basi mwanandani hutengezwa upande wa kibulani wa ile kaburi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokufa, masahaba walikuwa wakiulizana, je, Mtume tumtengezee lahdi mwanandani wake, tumtengezee lahdi au tumtengezee shaqi? Waliokuwa wakichimba makaburi katika mji wa Madina wakati ule maarufu ni watu wawili, ni Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Abu Ubaida alikuwa akichimba makaburi kwa mfumo wa watu wa Makka, kwa sababu yeye ni mtu wa Makka. Mfumo wa watu wa Makka, mwanandani humtoa katikati ya kaburi. Mtu wa pili aliyekuwa akichimba makaburi ni Abu Talha al-Ansari. Abu Talha al-Ansari ni mtu wa Madina. Mfumo aliyokuwa akiutumia yeye ilikuwa kaburi ya kichimba hutengeza lahdi. Sasa masahaba wakawa wajadiliana, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam tumtengezee lahdi au tumtengezee shaqi? Masahaba wakainua mikono kwa muomba Mwenyezi Mungu. Saidna Bakar ametumana aitwe Abu Ubaida na Talha, lakini akainua mikono akasema, ya Rabbi ikhtar li nabiyik, ya Rabbi mchagulie mtume wako, yani yule ambaye atakayepatikana sisi twajua huyo ndiye ambaye umemchagulia mtume. Watu walipokwenda hawakumpata Abu Ubaida, wakampata Abu Talha, ambapo Abu Talha yeye hutengeza lahdi, hatengezi shaqi. Masahaba wakajua kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemchagulia Mtume sallallahu alayhi wasallam lahdi, wala hakumchagulia shaqi. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika mambo aliyotufundisha ni kwamba yule anayezika, yule anayempokea maiti, yuamuweka katika mwanandani wake, au kwa lugha nyingine katika lahdi yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha kwamba yule bwana kuna maneno huyazungumza, kuna dua. Dua yenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam asema yule bwana anayemweka maiti katika lahdi ni aseme bismillahi wa fi sabilillah. Katika riwaya nyingine bismillahi wa ala millati rasulillah. Abdullah ibn Umar alipoonekana siku moja yuwazika, na wakati wamuweka maiti katika lahadi aliyasema maneno haya bismillahi wa fi sabilillah. Kuna mmoja akamuuliza akamwambia, katika maneno aliyosoma Abdullah ibn Umar baada ya kusema bismillahi wa fi sabilillah, kisha akaomba akasema Allahumma jafil ardi an jambaiha, aliyekuwa akimzika mwanamke, ewe Mola ziepushe mbavu zake, iepushe ardhi na mbavu zake. Akaulizwa na bwana mmoja, haya maneno unayoyazungumza umemsikia Mtumi? Amuuliza nani? Amuuliza Abdullah ibn Umar, haya maneno unayozungumza ulimsikia Mtumi? Na mwenye kumuuliza ni Said ibn al-Musayyib. Umemsikia Mtumi? Abdullah ibn Umar akamwambia Said ibn al-Musayyib, akamwambia inni laqadirun ala alqawli, idhan inni laqadirun ala alqawl, ikiwa haya maneno nimeyazua mimi, basi mimi nina uwezo sana wa kuzungumza. Kisha akamwambia bal sami'tuhu min rasulillah, bali maneno haya nilimsikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam wakati yuwazika aliyazungumza maneno kama haya. Ulamai wapendekeza yule ambaye kwamba yuwamweka maiti katika ufuko aseme maneno haya baada ya kusema bismillahi wa fi sabilillahi, baada ya kumwombea dua Allahumma jafil ardha an jambaihi, au kama ni mwanamke Allahumma jafil ardha an jambaiha. Katika maneno wanayoyapendekeza ulamai ni yule bwana aseme Allahumma a'idhuhu minash shaitani rajim, ewe Mola mlinde huyu tunayemzika hapa, mlinde kutokamana na shaitani. Kumepokewa kutoka kwa al-Imamu Sufyanu Thauri. Al-Imamu Sufyanu Thauri ni mmoja katika wanazuoni wakubwa. Kumepokewa kutoka kwake asema, yule maiti wakati akishakuzikwa, watu wakimfukia mchanga, wakiondoka, sihuja malaika wawili wakamuuliza, kama namna tutakavyozungumza mbele. Wale malaika wawili wakija wakimuuliza, marabbuka, mola wako nani? Al-Imamu Sufyanu Thauri asema, yule maiti kule kaburini hudhihirikiwa na mashetani, hudhihirikiwa na shaitani. Shaitani humdhihirikia katika sura ya kupendeza. Yule bwana akiulizwa marabbuka, yule shaitani humsheria kwamba mimi, yani wewe badala ya kusema rabbi Allah, sema kwamba mola wangu nani? Ni mimi hapa shaitani. Na ndiyo ulamai wakapendekezesha anayezikwa mkisha kumtia katika ufuko, baada ya kusema bismillahi wa fi sabilillahi au bismillahi wa ala millati rasulillahi Allahumma jafil ardh an jambaihi, kisha yule bwana aseme Allahumma a'idhhu minash shaitani rrajim, ewe Mola mlinde huyu minash shaitani arrajim. Na ndipo hapa ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akimaliza kuzika maiti, katika mambo aliyokuwa akiyafanya hakimbilii kuondoka, tofauti na sisi. Sisi ile baada ya kumfukia maiti, yeni zile mbio tutakazoondoka nazo, Allahu wa rasuluhu a'lam. Lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuzika maiti, Mtume kwanza alikuwa akisimama, ashafukiwa amemalizwa, Mtume alikuwa akisimama kwanza, kisha Mtume alayhi salatu wassalam akiomba dua akisema, Allahumma thabbit inda almas'alati mantiqa, ewe Mola mthubutishe wakati wa kuulizwa, thubutishe matamshi yake. Waftah abwaba as-samai liruhi, ziifungue milango ya mbingu kwa ajili ya roho yake. Mtume huyo wakati gani haya maneno? Baada ya kuzikwa maiti. Na ndiyo hata ukisoma katika Riyadhus Salihin hadithi maarufu ya Sayyiduna Amr ibn al-As, wakati aliposhikwa na maradhi yake ya kufa, alipokuwa akihusia, katika mambo aliyohusia asema, fa idha dafantumuni, mutakaponizika, fashunnu alayya turaba shanna, farikisheni mchanga juu yangu kufarikisha, mimineni mchanga juu yangu kumimina, thumma aqimu haula qabri, kisha musimame pambizoni mwa kaburi langu, qadra ma yunharu jazurun, kiasi cha kuchinjwa ngamia, wa yuksamu lahmuha, na igawanywe nyama yake. Yani kaeni muda ambao watosha kumchinja ngamia na kumtuna na kuigawanya nyama yake. Lengo nini?
La kuwataka watu wakimzika wasifanye haraka ya kuondoka, asema hatta astanisa bikum, ili nipate kupumbaa na nyinyi. Ina maana yuwafahamu kwamba watu saa hizi wafanya nini. Asema hatta astanisa bikum, mpaka nipumbae na nyinyi. Wa andhura madha uraji'u bihi rusula rabbi azza wa jalla, na nipate kujua wale malaika wakija kuniuliza maswali nijue kwamba nitawajibu nini. Kwa hivyo baada ya kunizika msifanye haraka ya kuondoka. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikwenda katika mazishi. Baada ya mazishi Mtume akawaambia masahaba, istaghfiru li akhikum, muombeeni istighfari huyu ndugu yenu, wasalu lahu tathbita, na mumuombee Mwenyezi Mungu amthubutishe, fa innahu alana yusalu, kwa sababu huyu ndugu yenu hivi sasa yuwaulizwa. Sasa riwaya zote ndugu zangu hizi ni kuonyesha ya kuwa baada ya kuzika ni sunna watu wakae kidogo kwa ajili ya kumwombea maiti dua na kumwombea thabati katika mahali kama pale, kwa sababu katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema mambo yaliyomkabili mu'min baada ya kufa au mambo yanayomkabili maiti. Mtume asema katika mambo yote kila jambo la tisha, lakini kaburi la tisha zaidi. Na jana tulisoma hadithi kwamba Mtume asema atakayeokoka kaburini ataokoka kila mahali. Ataokoka katika hisabu, ataokoka katika ardhi, ataokoka katika sirati, ataokoka katika kila mahali unaopajua siku ya kiyama ataokoka. Na atakayefeli ndani ya kaburi basi atafeli kila mahali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awaambia maswahaba, kinachomuelekea mu'min baada ya kufa vyote vyatisha, lakini kaburi lina utisho zaidi kuliko vitu vyote vinavyotisha baada ya mwanadamu kuondoka. Na miongoni mwa dua za Mtume sallallahu alayhi wasallam alizotufundisha kumuombea maiti baada ya kumzika ni watu waseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Allahumma nazala bika wa anta khairu manzulin bihi, Allahumma jafil arda an jambayhi waftah abwab as-samai liruhihi waqbalhu minka biqabulin hasan wathabbit inda al-masaili mantiqa. Hizi ni miongoni mwa dua ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amewafundisha maswahaba waziseme wakati wanapozika mtu wao. Hapa ndugu zangu Waislamu, kuna mambo hufanyika baada ya kuzika, mengine tuliyagusia juzi, mambo ambayo kwamba sivyo yalivyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad. Miongoni mwa mambo yanayofanyika leo ambayo sivyo yalivyokuja kutoka kwa Mtume Muhammad ni kuiona nyumba ambayo imefiliwa, kuiona nyumba ambayo imefiliwa, watu wale wana huzuni, watu wale wafikiria namna ya kumstiri mtu wao, watu wale pengine marehemu ameacha madeni, wafikiria namna ya kudhamini na kumlipia madeni yake. Lakini hapo hapo huja watu ndani ya nyumba, ikawa watu wale waliofiliwa ni jukumu lao tena wapike chakula kuwatengezea wageni. Sivyo ilivyokuja kutoka kwa Mtume. Ingawaje leo ndio mambo yanayofanyika, kukifiliwa mahali twajua kuna safuria itawekwa, si ndio? Lakini kwa Mtume sivyo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipowatuma maswahaba wende Mu'ta wakapigane, na Mtume akatoa ujumbe, kiongozi wa msafara ni Zaid ibn Haritha, Akiuliwa Zaid ibn Haritha, kiongozi wa vita atakuwa ni Abdullah ibn Rawaha. Akiuliwa Abdullah ibn Rawaha atakuwa ni Jaafar ibn Abi Talib. Akiuliwa Jaafar ibn Abi Talib, Waislamu waangalie mtu mwingine yoyote ambaye wataridhika kuwa ni kiongozi wao. Taban mtume ni mtume, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Mtume asingelisema kwamba kiongozi atakuwa ni Zaid, akiuliwa atakuwa ni Abdullah ibn Rawaha, akiuliwa ni Jaafar ibn Abi Talib, akiuliwa ndio Waislamu waangalie mtu mwingine. Ila ni kwamba mtume alikuwa ashajua kwamba hawa wote watatu wenda kuuliwa. Na ndiyo Abdullah ibn Rawaha alipoondoka katika jalsa ya mtume, wakati yuenda nyumbani alipambana na Yahudi. Yahudi akamuuliza, wamuamini Muhammad kuwa ni mtume? Akamwambia namwamini sana. Akamwambia kama muamini kuwa ni mtume basi jiandaeni na mauti. Amuuliza kwa nini? Amwambia kwa sababu Muhammad asingelisema kiongozi ni huyu, akiuliwa ni huyu, akiuliwa ni huyu, ila maana yake nyote watatu mwenda kuuliwa. Atakayepona ni huyo wa nne ambaye Muhammad hakumtaja jina. Waislamu akenda na ikawa kama alivyosema Mtume, akauliwa Zaid ibn Haritha. Abdullah ibn Rawaha alikuwa yuwala tende akazitema, akawa yuwapigana akiimba habadha aljannatu waqtirabuha mpaka mwisho wa biati zake, na yeye akauliwa. Alipouliwa Jaafar ibn Abi Talib akaishika bendera na yeye akauliwa. Kwanza akakatwa mkono wake wa kulia, bendera akaishika na mkono wa kushoto, akakatwa mkono wa kushoto, akaikumbatia na vigutu vyake, akaja kafiri akamkata shingo. Yafanyika yote hayo na Mtume yuko Madina yuwaona. Mtume alikuwa akiwaambia alana kutila Zaid, sasa Zaid ameuliwa. Alana kutila Abdullah ibn Rawaha, sasa Abdullah ibn Rawaha ameuliwa. Alana akhadha rayata Jaafar, sasa aliyeishika bendera ni Jaafar. Jaafar amekatwa mkono wa kulia, ameichukua bendera mkono wa kushoto, amekatwa mkono wa kushoto, ameikumbatia. Jaafar ameuawa. Sasa bendera Waislamu wamekubaliana, wamempa Khalid ibn al-Walid. Vita ni vita vya Mu'ta. Sasa ndugu zangu Waislamu, ninapopataka mimi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kujua na kuonyeshwa ya kuwa hawa wote washauliwa na Mtume na Jaafar ni ndugu, ni watoto wa maami, baba zao ni ndugu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani kwa Jaafar, akaenda akawashika watoto wake, akawakumbatia, akawazungumza nao, akiwaambia kwamba mimi ndiye baba yenu kuanzia sasa. Kisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam akawaambia masahaba maneno haya: isna'u li ali Ja'farin ta'aman faqad atahum ma yushghiluhum. Mtume akawaambia watengezeeni watu wa kina Jaafar, watengezeeni chakula, awaambia majirani. Faqad atahum ma yushghiluhum, wamejiliwa na jambo ambalo kwamba la washughulisha. Sasa Mtume alayhi salam awaambia masahaba wawapikie wao chakula kwa sababu kuna mambo ya washughulisha. Sisi leo huyo maiti hajatoka ndani ya nyumba, pembeni kuna kipande cha safuria. Si katika sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wala si katika sunna za Bwana Mtume Muhammad kuomboleza. Na tumeyazungumza masala haya wakati wa nyuma. Kuomboleza ni kule kutaja zile maathirul mayyiti, kama wanavyofanya wanawake, umekufa, umeniachia nani, wewe ilikuwa ndiye nguzo yangu, mimi nilikuwa nataka wewe uishi milele. Mtu akazungumza maneno mpaka ufikia daraja mwingine akakwambia hata afadhali ningelikufa mimi. Israeli akatokea Sheikh Wakalika, wewe unaisema afadhali ningelikufa mimi. Sasa Israeli akutokea kwambia shekhe, narejesha roho au naitaka roho yako.
Maisha mafupi lakini matamu cha mbele cha wenyewe. Hakuna ambaye kwamba yataka kufa jamani. Kwa hivyo katika Uislamu si sunna watu wa maiti kuwapikia wanaokuja chakula. Si sunna katika Uislamu kuomboleza, wala si sunna katika Uislamu aliyefiliwa akawa yuararua mifuko, ararua nguo, ajipiga makofi. Ikiwa ni mwanamke azishika zile nyele zake yuazi azisumua sumua na kuzichanganya changanya, yani kwa sababu ana uchungu sana wakuwa amefiliwa. Si katika sunna za Uislamu. Sunna za Uislamu ni yale tuliyozungumza juzi, mtu aseme Allahumma ajirni, Allahumma ajirni fi musibati wa khulufni khairan minha, ewe Mola nipe ujira katika huu msiba na unipe badali. Na hakuna makosa kulia. Kulia tulisema jambo liko, hata Mtume alipofila mtoto wake Ibrahim alitokwa na machozi, lakini haya mengine hayamo katika Uislamu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi nayo. Sasa Waislamu, kuna kitu sisi hututatiza, au kuna jambo laweza likawa pengine mmoja wetu yajiuliza, kile kipindi ambacho maiti au mtu amekufa, sote tutahuzunika, twalia, wengine mpaka kusimama pia wengine hushindwa. Kisha huwaje sisi tukisha kumzika tu tukiondoka kama kwamba hakuna aliyekufa. Nitawapigia kwa mfano mwingine wa karibu zaidi. Mume huyu huyu ambaye alikuwa ampenda huyu mke daraja ya mwisho, yuko tayari kufanya lolote, lakini mke ni huyu. Au mke huyu huyu ambaye alikuwa ampenda mume huyu daraja ya mwisho, au mtoto ambaye ampenda babake daraja ya mwisho, au baba ambaye ampenda mtoto wake daraja ya mwisho. Huwaje baada ya kufa mume yule yule ambaye alikuwa haoni mke mwingine, kisha baadaye yuwaweza kuoa mke mwingine? Sio yuwaweza, ataoa mke mwingine na ataishi naye, na mke yule yule ataolewa na mume mwingine na wataishi, watazaa. Ikiwa ni baba, baba yule yule ataondoka, itakuwa yuwakumbuka mtoto wangu fulani aliniacha, lakini kisha baadaye zile huzni huja zikaondoka. Huwaje masala haya? Kwa nini ile huzni na masikitiko na kuumia yasiwe ni mambo ya kuendelea kwetu sisi? Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Anas ibn Malik, Mtume asema inna mushayyi'i aljanaza, hakika wale wanaolisindikiza jeneza, kad wukila bihim malakun, Mwenyezi Mungu amewapangia malaika. Fahum, wao, muhtamuna, huwa wanahamu, mahzununa, wanahuzni, hatta idha aslamuhu, mpaka wakishakumsalimisha fi dhalika alqabri, manake wakishakumtia katika lile kaburi, warajau, wakiregea nyumbani, wakianza kuregea nyumbani, akhadha kaffan, Mtume asema yule malaika huchukua teko la mchanga, kaffan min turabin, huchukua mchanga katika kiganja chake, farama bihi, kisha akawatupia watu mchanga ule. Watu wale hawauoni mchanga, lakini Mtume asema huwatupia mchanga, kisha yule malaika huambia irji'u ila diyarikum, regeeni nyumbani kwenu, ansakumullahu mautakum, Mwenyezi Mungu awasaulizishe huyo mtu wenu aliyekufa. Na ndio Mtume asema fayansauna mayitahum, watu humsahau maiti, wayakhudhuna fi shiraihim wa bai'ihim, ukawaona watu wale wale siku ya pili wameingia sokoni, yule yuanunua yule yuauza, wakati kuna mtu wao jana au pengine hata ni leo leo wamemzika. Na lau kusingelikuweko na hili, basi ndugu zangu Waislamu, ingelikuwa kila mmoja ni huzuni kila siku. Katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba mwanadamu, malaika walimwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, hawa binadamu ikiwa watazaana, la yasauhumud dunya, la tasauhumud dunya, dunia haitowatosha, watakuwa ni wengi. Mwenyezi Mungu akawaambia, inni ja'ilun mauta, watakuwa wakizaana wengine wakifa. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, idhan la yahnauhumul aishu, ikiwa mtu yuwaishi na yuwajua kwamba atakufa. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, maisha hatakuwa na raha, mtu hatojenga, mtu hatopeleka gari, mtu hatojipangia mambo mazuri, kwa sababu yuwajua najenga nyumba ambayo nitakufa nitaiacha, nanunua gari ambalo nitakufa nitaliacha. Kwa hivyo maisha hayatakuwa na raha. Mwenyezi Mungu akamwambia malaika, inni ja'ilun amala, nitawatia tamaa. Yani watu wajua watakufa, lakini hapo hapo mtu atajenga. Na mtu yajua kwamba nyumba ninayojenga nitakufa nitaiacha, lakini hilo halitomfanya asiache kujenga, atajenga. Ikiwa ni gari atapeleka, kwa sababu ile tamaa ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia nayo mwanadamu ndiyo ambayo imemfanya ajua kwamba kuna kufa, lakini na starehe za duniani lazima hata kama ni kidogo azitekeleze mwanadamu kama yule. Kwa ajili hii, ndugu zangu watukufu Waislamu, hakuna kitu muhimu kama watu kujiandaa na safari kama hii. Na katika mambo ambayo, kabla ya kumalizia mazungumzo yetu, katika mambo ambayo ni muhimu, kwa sababu masala tuliyofika sasa tuingia kwenye kaburi, ndio maudhui yetu ya kesho, mambo ambayo mwanadamu huulizwa ndani ya kaburi. Lakini katika mambo ambayo ni muhimu sana tuyatilie maanani, maiti haoshwi ila na watu wanaojua kuweka siri. Hii ni nukta muhimu sana. Haina maana ya kwamba mtu wako akifa basi kila anayekuja ingia yuaoshwa, kila anayekuja ingia. Uislamu haufanyi hivi shekhi. Maiti huoshwa kwanza na akribai zake, jamaa zake wa karibu, kisha na hao jamaa zake wa karibu hakuchukuliwi tu kila mtu, ni watu idadi maalumu, watu wasiwe wengi, wawe ni watu kiasi cha wale wamgeuza, wale wamiminia maji, wale. Lakini haina maana ya kwamba chumba kije watu wengi kisha wanaoingia wote ni watu ambao pengine mtu atakwenda kumzungumza maiti. Kuna watu shekhe ndimi zao hazina breki, kuna watu ndimi zao hazina, tuita nini, tuita speed governor, si ndio? Kuna watu ndimi zao hazina speed governor shekhe. Ataingia atakuoshea maiti wako, kisha baadaye ataona mambo ambayo ilikuwa usawa ni anyamaze, ilikuwa usawa ni asiseme. Ndugu zangu, maiti ana mambo mengi. Maiti kuna kukamuliwa, maiti kuna masala ya kukamuliwa, kumtoa uchafu, kuna masala ya kumsafisha sehemu zake za siri. Wewe utajichukulia mtu tu, jitu tu linkuja kwa sababu asikia kumfiliwa, basi limeingia, mwambia nenda shekhe. Hakwendi hivi. Huangaliwa watu katika familia, na hata kama si familia, lakini awe ni mtu ajulikana ana adabu zake, ni mtu ajulikana ana heshima zake, ni mtu yuajulikana kwamba hata akaona siri ya maiti haendi kuizungumza mahali, kwa sababu ni mambo humpitia mwanadamu. Wakati mwingine mtu yuamuosha, bamuosha ana ahwali ambazo yuwatofautiana na mtu mwingine. Sasa mambo kama yale hustiriwa, ndugu zangu Waislamu, na kustiriwa kwenyewe ni kupatikania watu ambao kwamba ni waaminifu, watu ambao kwamba ni wa kweli katika mambo kama haya. Kwa hivyo hizi ni baadhi ya nukta chache ambazo ndugu zangu ni dharura tuambiane, kwa sababu kila siku kuna mtu yuondoka, kama si kwetu lakini katika majirani tuna mtu yuondoka, na huenda wenye kuondoka sisi. Ni muhimu tujue baadhi ya nikati ambazo Waislamu lazima waamiliane nazo wanapoingia katika dhurufi kama hizi. Mwenyezi Mungu inshallah atubarikie, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.